Bwana, lile sakata la juzi la mume kumpiga mkewe kwa sababu ya mwanamke mwingine na kumfukuza ndani na kumlaza nje limeingia kwenye sura nyingine. Ni yule mwanamke ambaye tulimfuata kwenda kumuomba aachane na mume wa mwenzie kwa sababu mwenzake ana watoto ili aishi na mume wake yule. Ehe. Sasa bwana, hawa watu wamepeana talaka jana, wamepeana talaka na sababu ya kupeana talaka, nafikiri mwanamke alikuwa amekasirika tena, kwa hiyo akadai talaka, wakapelekana kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Walivyofika pale, mwanamke alivyoulizwa kwamba unataka nini, akasema mi nataka talaka yangu, nimechoka, napigwa sana, nadhalilishwa, mwanamume wangu ana mwanamke mwingine pale serikalini. Kwa hiyo mwanaume akaambiwa uko tayari kumpa mke wako talaka? Akasema sawa, akaandika, bidada akapewa talaka. Baada ya pale ikaja kwenye kugawanywa mali, yani ndani wana nini, wana nini, wana nini. Basi katika vitu vilivyoorodheshwa pale, vitu vimeorodheshwa, mwanaume akasema mi nataka nichukue TV na deki sijui na kingamuzi sijui na meza ya TV, vingine vyote mwanamke achukue, sijui kitanda, kabati, jiko la gesi, friji, sijui nini, vyote abebe. Lakini sasa mwanamke inaonekana alikuwa anataka ile TV wanayo akaangalia huko atakapokwenda watoto, akaangalia TV. Kwa hiyo sasa kukawa kuna mvutano. Sasa mimi muda ambao nimefika pale ndo nikakuta kuna huo mvutano ambao mwanamke alikuwa anasema kwamba mwanaume amechukua TV, lakini badala yake pale mwenzie wakamwambia majirani kwamba achana naye, kwani TV kitu gani? Hivyo vingine vyote ulivyoambiwa chukua, wewe chukua TV nini? Wewe chukua hivyo ulivyochukua, hiyo TV utanunua mwenyewe hata baadaye. Mwenyewe alikuwa anataka kwa ajili ya watoto wake, kwa sababu ana watoto wadogo. Na nilivyofika pale ndo malalamiko hapo, ndo walikuwa ndo wenzao wanamwambia achane na hivyo na hiyo TV, wasigombane bure, kwa sababu serikalini pale washakubaliana, basi achukue hivyo ambavyo vilivyobaki.
Anabeba friji, anabeba kabati, amwachie meza TV na TV na deki mwenzie, vitu vyote na kaambiwa bebe na mwanaume.
Tunapangiwa
Vyombo lakini si vya Hadija.
Mpaka vyote kila kitu kaambiwa bebe.
sasa, kumbe Hadija wewe tena hapo unapita nini na wewe?
Yaani sasa hapa anang'ang'ania nini?
Tivisha nini bwana wewe naye?
TV ati na kile kimeza chenye cha muda mrefu kimeoza.
Ndio Hadija na wewe.
Ile meza elfu 15 anapata.
Meza pangia huko ndugu yangu.
Yaani hapo nailia angalia meza.
Tumesha pale tumekubaliana na tujaandikiana, tumesha kuangalia.
Nimeshadaiwa, lakini ukienda kumwelekeza hataki, mimi hapo sijui na cheni.
Umeona sasa?
Aya dada, tuambie vitu wanavyosubiri.
Nimekubali.
Hadija nyamaza, vitu wanavyotakiwa achukue Hadija nini na nini?
Mtoto kiume lakini mtandao mimi kama hivi mimi na makosa.
Talaka hii hapa nimepewa.
Umeona eh? Mimi kila kitu je nikamfuatia haki.
Ila kwa shida.
Lakini achokuja kunifanya mimi najua mwenyewe. Huyu ni mwanamke mwenzenu. Hamwezi kukata siku moja mkanisikiliza mimi, nitakaa mtamsikiliza.
Sogea huko.
Kiukweli sijataka tu hapa na hadithi mengi.
Nikwambia kitu. Kuja tendo la kumpiga mtoto wa kike. Hiyo ndio ilitugusa sisi. Tendo la kuzalisha mtoto wa kike sasa hivi sio usawa wa kupigana.
Hadija, mimi nimekuelewa.
Ndio lilonigusa mimi. Sio ushanielewa eh?
Hata mimi nimekuona hata jinsi ulivyokuwa umeongea.
Nikamwambia haiwezekani, kila siku unatuletea kesi. Umeshaona?
Angalia uchukue.
Lakini imefikia hatua tendo la mwilini, mimi mwenyewe binafsi yangu sikufichi, huwaga silizikagi.
Wewe umekuja na nini?
Lakini kwa nini umpige mpaka mtoe dhara? Maana fanya jicho likitoboka inakuwaje? Kama mimi kama nilikuwa kiongozi.
Hadija, mimi nimeshakuelewa.
Lakini hapa hamna shida, shida vijulikane tu, anachukua kipi huyu kipi basi.
Ila sikiliza nikwambie kitu kimoja. Na hilo tatizo halipo.
Lakini bahati nzuri wakati tuko pale mwanaume alikuwa yuko pale na yeye, na nikapata pia nafasi ya kuzungumza na mwanaume, na mazungumzo yetu yalikuwa kama hayo.
Mimi kuhusu watoto mimi sina tatizo, nimwambia Jakena waache watoto wangu mimi na wanaishi nao hawa.
Awache.
Akiamua kuwabeba awabebe. Kwa sababu wawili mimi wa kwangu.
Wako wangapi kwani?
Ahmed njoo.
Mimi mtoka mara kwanza huyu mimi shenda naye mpaka ustawi wa jamii kwa ajili ya watoto.
Na Dija. Njoeni.
Kalia sisi mtoto wake.
Sio mara yangu ya kwanza mimi na huyu kugombana.
Luka na Ahmed.
Umeshaelewa? Sio mara yangu ya kwanza mimi na huyu kugombana.
Sasa kaka, akiondoka nao, yani huduma inakuwaje kuwahudumia watoto?
Au tutajua wenyewe.
Msitujuaje? Una siku ngapi?
Ah, tunaenda sheria,
Ajua anakula
Kwa
ataenda kuna sheria
vipi?
sababu hapa nyinyi
itafuata kuelewa.
Anaishi vipi? Yeye anashinda kwenye bodaboda, analala kule.
mmekuja kumsaidia, hapa si mmekuja kumsaidia jinsi ya vyombo dadiki au kitu gani? Basi tumalizane kwa masuala ya vyombo, masuala ya moja na mwingine mimi sitaki.
Hizo taratibu sawa, tushaelewa, zitaenda kisheria zaidi. Na mimi kwa sababu ni kumsimamia haki ya mwanamke, nitasimamia kupata haki yake ya kimsingi. Amezalishwa, anapata vipi haki yake ya kimsingi?
Sikia ngwambie. Umesikia?
Ni hivyo tu.
Nimechukua TV, nimechukua deki.
Yaani nyinyi chukueni vile vitu ambavyo vimeandikwa.
Ngoja mama.
Nachukua meza.
Hivyo ndio vitu alikuwa anataka Baucha.
Basi chukua, chukua ile pale.
TV, deki na meza,
Basi.
Ah, chukua ile pale meza.
Kwani hamna taa eh?
Kabati, friji, gesi.
Unaelewa eh? Kabati achukue huyu. Friji chukua wewe.
Haya, chukua ile.
gesi.
Gesi chukua wewe. Jiko la mkaa chukua wewe.
Haya, kesi hakuna.
Mnanisikia vizuri eh?
Chukua vililia.
Jiko la mkaa chukua wewe. Kitanda ukipeza kubeba nacho beba.
Amwachie kitu.
Godoro godoro la kwako. Beba. Niachie sofa, tunachukua sofa, nachukua meza, biashara imeisha.
Aya, hapo ugomvi umeisha.
Lakini kaka, sawa, ngoja.
Hadija ingia ndani, fungasha vitu.
Lakini kaka, kwa nini unamwacha mke wako na watoto hivi jamani?
Sijataka kumwacha. Yeye ndo kataka kuniacha mimi. Kiswahili mnielewe.
Kivipi wakati wewe alikuwa anasema umemfukuza?
Sijamfukuza.
Hata hapa watu wote hapa ulize hapa kama nimemfukuza mimi, haki ya mama yangu, mtu hapa atamke
Haujamfukuza?
Aulize majirani.
hapa. Sio majirani wenye nyumba humu ndani.
Acha mimi.
Jamani huyu kapigana naye kamfukuza.
Kumbe Hadija hujafukuzwa.
Au lini kamfukuza? Hapa uulizeni majirani humu wa humu ndani.
Nenda nyumba ya nyumba hapa uulize huyu dada anaishi mazingira gani.
Na kuruhusu, nenda nyumba ya nyumba.
Na kuruhusu nenda aulize.
Nenda. Nenda.
Nenda nyumba ile pale.
Na alodai talaka leo na yani wewe ndio umeamua sio kama wewe ndio umeamua
Alodai talaka ni huyu, sio mimi. Yeye ndo kadai talaka, sio mimi.
Kaandika mwenyewe. Sikiliza dada.
Ndio mimi nimeandika sasa, ustazi kaniambia bwana andika mwenyewe na huyu anaidai.
Nenda nyumba ile pale. Njoo kuelekeza nyumba ile pale. Nenda kamuulize huyu dada hajawahi kupigwa hapa akaachwa uchi.
Maana mimi sina raha. Mimi nikitoka hapa nakwenda zangu kazini. Mimi nikitoka hapa nakwenda kazini.
kwa sauti.
Ananazishia vurugu sio za kawaida. Mara kanikamata shati, yani mtiti wake, yani limradi tu mimi hapa nikasirike nimpige huyu.
Anataka nini?
Kwa sababu yeye anakwambia kashachoka kukaa na mimi.
Ana dhambi. Majirani mmeongea mnayokiona, huyu ni mtu, majirani si hao hapa.
Hiyo katamka mwenyewe ujue. Hiyo anatamka mwenyewe kwamba mimi anitaki, kashanichoka.
Hao wanaogopa kwa sababu anakaa hapa hapa.
Ndio anasema.
Ehe. Kwa hiyo mimi mpaka ndani sasa ile amani mwenyewe mimi binafsi sikufichini sina. Huyu ni mke wangu kweli nimezaa naye. Mimi napenda sana nangu watu bado wadogo hawa hapa.
Ni kweli.
Unaelewa?
Sasa kwa nini umetoa talaka?
Lakini huyu analazimisha mimi, hataki kukaa na mimi, kashatamka yeye kwa kauli yake, mimi nitamlazimisha vipi? Hasa na hivi jinsi anavyonivuta kila akinikuta kanikamata, kanivuta, kafanyaje? Hasa ndio maana mimi nakuwa na hasira sometimes, nakuwa nampiga huyu na majibu yake yanakuwa tofauti na mimi.
Mke wake wa kwanza kaondoka na jicho mpaka leo alioni. Mke wake wa kwanza yule
Mimi siriziki.
Sema kaka unampiga sasa.
Sasa ndio hayo ilikuwa masuala ya kuelekezana, lakini sasa wapo mambo mengine ambayo anaongea ni tofauti hayapo. Ndio maana mimi naona da, sina jinsi ya kujitetea, nifanyeje? Wanamtetea wale wenziwe.
ananipiga mpaka na baba nyumba ya pili ile pale, anachukua fagio.
Umeona bwana eh? Bwana nifanyaje uamuzi wangu mimi?
Anachukua.
Niamulie wewe uamuzi wako. Kama wewe mwenyewe kwa mimi nimeshachoka kana wewe hapo kwa sababu tunagombana kila siku, sijui imeingia huko imeenda imerudi.
Naona basi haina haja.
Umeona bwana eh?
Ushaambua hapa kuchukua sasa.
Mimi nifanyeje jamani?
Fungasha kichokwa cha
Eh?
Umempa
kwako.
Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, ni miaka gede gede.
talaka ngapi? Umempa
Nimemwomba tatu ameninyima,
Mpaka
talaka ngapi?
amenipa moja.
nakuja kuambia mimi jambazi, sijui yeye nakuja kuambia mimi sijui mimi bausa, sijui mimi nakuja kuambia kitu gani.
Hata talaka moja ile ni talaka pia.
Mama kaa tulia, hamna kitu.
Kwa hiyo umempa talaka moja.
Nimempa talaka moja.
Kwa hiyo
Mke mimi mama kumpa riziki nafsi yako kwamba kanipa talaka. Hakuna kitu kama hiko. Sina mwanamke mwingine.
umepata mwana
Na kweli ndiko naye kipindi hiko zamani. Tumekuja kaja kutuachanisha yeye huyu.
Na yule wa juzi.
Huyo mwanamke mwingine mimi sina.
Na muuliza analala wapi?
Na wala simfa. Mimi nakesha kila siku na bodaboda bondeni.
Analala kule na anakuja amebadilisha nguo.
Mimi ni dereva, nguo zangu zote ziko ndani huko.
Boda boda anaendesha nguo, anabadilisha nguo.
Na niliovua leo kama ukitaka uione ambayo nilikuwa natembea nayo karibu siku mbili tatu.
Huku ana nguo ndogo, kule ana nguo nyingi. Kaja kuivua sasa hivi.
Sio hata kama nimekuja kuivua sasa hivi, lakini nimekuja kubadilisha hapa nimevaa nyingine.
Anashinda kwenye boda boda.
Nalala kwenye bodaboda.
Akitoka hapo anaenda kulala kule.
Mama nikirudi nyumbani kuingia ndani kulala, silali.
Akirudi
maneno.
Nitakorofishwa mimi, nitatingishwa mimi, nitasemezwa.
wewe.
Yaani ili mradi hasira zinipande nimwache.
Mwangalie kwanza jinsi alivyo sura yake huyu na baba wake, mwangalieni tu wenyewe.
Umeelewa eh?
Huyu.
Ili mradi hasira zinipande tuachane, sijui tugombane.
Mwangalieni tu jinsi alivyo mwenyewe.
Kubwa ni kugombana. Sasa sasa hivi mpaka anafika kunitambia, ananiambia kabisa kwamba mimi sasa hivi nipo katika mikono ya serikali, uniambii chochote basi ninapata tabu njiani. Pikipiki ile pale toka saa 7 haifanyi kazi. Funguo kaichukua yeye anazunguka naye. Mimi nimekaa basi twende serikali ya mtaa tukayamaliza ya maswala. Bado vurugu. Twende hivi tukafanya hivi. Vurugu. Eh? Basi najikuta mimi sina raha. Mimi nimeshukuru.
Labda wivu wakati
Basi wivu kwake yeye ananionea mimi wivu. So mimi kumuonea kwa sababu mimi nimwacha huru huyu.
ndio. Yaani ndio yeye anakuonea wewe wivu.
Umeona?
Tena mpenda.
Labda basi ndio hilo.
Anakupenda ndio maana akisikia hivi yani anaumia kwa sababu anakupenda.
Sasa bora ahakikishe sasa. Lakini hakuna cha kuhakikisha na wala
Si yule mwanamke alimchukua kaenda kumhakikishia mume wako huyu hapa amelala ndani kwake.
Na yeye tulimkuta.
sio kweli.
Yeye tulimkuta kabisa kalala.
Huyo sio kweli. Kwanza huyo mwanamke mwenyewe anasema yeye nilikuwa naye toka niko bondeni.
Nikwambie. Hadi mwenye nyumba mwenyewe kakubali.
Umeona bwana eh? Nimeachana naye bondeni muda. Umeona bwana? Uhakika mtu mkute naye. Mimi umeshanikuta naye hata siku moja.
Jamani tujikuta umelala.
Eh? Ushanikuta naye hata siku moja. Uje uniletee mimi hapa wivu.
Alijikuta umelala.
Lakini akikuomba msamaha mkikaa mkielewana unaweza kumrudia kaka mke wako.
Da, kwa mimi hapa ni. Maana miaka mingi sana watu wanakuambia bwana wewe ndugu yangu huyo hakufai.
Kwa nini sasa?
Mpaka majirani, mpaka dada zangu wenyewe wananiuliza huyu kakupa limbwata? Kwa nini anakuburuza hivi?
Jamani anakuburuza huyu.
Mimi huyu. Maana hata mimi hapa mimi ndo nimekuwa mwanamke, yeye ndo kama mwanaume.
Dada, sura yake yeye nakuburuzwa huyu, muangalie.
Sasa watoto itakuwaje mnaachana hivi?
Watoto watajulikana. Mwambiaje mimi kuhusu swala la watoto? Nimekaa na mwanawe toka yuko mdogo mdogo hivi.
Umemlea wewe.
Chekechea hajaanza. Nimemlea mimi, sawa eh? Nimemlea mimi mpaka amekuwa huyo hapo huyo, akatae.
We.
Huyu hapa.
Na shule anasoma kwa gharama yangu mimi, akatae. Kama ningelikuwa mimi nina roho mbaya, sijajua huduma ya babake mpaka leo tunaachana. Kaka kaumwa kaka yake hapa. Kwanza akakamatwa na kesi ya kubaka. Hao wana ndugu zao huko. Hakuna senti tano nyekundu iliyotoka kwao. Huduma zote kwangu mimi mpaka kaka mtu katoka.
Maneno yote anaongea kwa sababu ya kujitetea hapa. Hamna neno hata la kuleta hili.
Acha hilo. Kaja kapata ajali ya pikipiki, miguu miwili kavunjika. Mimi huduma kwangu kuanzia hospitali asubuhi chakula, mchana chakula. Hamna hata msaada mtu mmoja, anajua ndugu yao yuko hospitali. Hela mpaka narudi nakaa hapa nyumbani, nalala naye ndani chumbani kwangu chumba kimoja miezi mitatu.
Mimi na dada yake na kaka yake huyu hapa akatae. Umeona bwana? Yote kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya huyu. Ile yote familia yake mimi siwezi kuitenga.
Ni kweli.
Mama yake anaumwa huko kijijini, nauli hamna, mimi nauza vitu vya ndani. Chukua nauli hapa mke wangu nenda. Lakini leo hii mimi mbaya. Kwa hiyo sasa kwa sababu yeye mwenyewe akashachukua maamuzi yake, mimi siwezi kumpinga.
Bau ndugu yako.
Sasa wewe utaenda wapi sasa hivi
Unachungulia huko na huko. Mimi popote pale nitaenda kujitula hata kwa jirani yote yule atanisaidia ndio huyo huyo. Ila mimi hapa sina ndugu. Na ndio maana yote ananifanyia hiyo kipigo nini? Na lati ningekuwa na ndugu karibu asingenifanyia hata siku moja, kwa sababu ndugu zangu yani jinsi wanavyoona ninavyopigwa hawezi kubali kitendo kama hicho. Acha apata majirani. Kaondoka na mwanamke, na mwanamke akimsubiria hapo.
wakati anakupiga?
Ndio huyu hapa.
Atakuwa una moyo, yani wewe una moyo kama Israeli.
Mimi na moyo.
Wewe moyo wako.
Mimi na moyo huyu.
Ndio maana nakwambia ni hivi.
Wewe ni mzuri Hadija, lakini
Huyu. We!
Umesikia eh?
mateso unayopata wewe nakupa
Ndio maana nakwambia ni hivi.
Nikwambie mimi, alafu mimi
sauti.
Huyu mwanamke mwenzenu.
na mwili kwanza.
Mmemsikia mwanaume anasema kwamba mwanamke alikuwa na karaha, anapenda ugomvi, anapenda kumchokoza na ndio maana alikuwa anampiga. Lakini sisi tulimsihi tukamwambia mwanamke apigwi, kwa nini ulikuwa unampiga? Labda mwenzio alikuwa anakusumbua hivyo pengine kutokana na wivu, kwa sababu ulikuwa na mwanamke mwingine. Lakini kama mlivyomsikia hapo amekataa, anasema yeye alikuwa hana mwanamke. Lakini mke wake anasema alishamkuta kwa mwanamke kalala na chumbani, lakini alikataa akasema sio kweli. Unaona eh? Na kama hapo nilikuwa namuuliza swala la malezi ya watoto, akasema kama vipi akitaka watoto wake amwachie, lakini kama akitaka kuondoka aondoke nao. Kuhusiana na swala la malezi watajuana wenyewe. Lakini sasa hapo ndo waga panakuwaga pagumu, hapo ndo penye mtihani. Lakini uzuri ni kwamba juzi ile nilivyofika pale nilimuunganisha huyu mama na watu wa msaada wa kisheria ambao watamsaidia tu, na alishaenda, na alipoenda kuonana na watu wa wanasheria jana, walimwambia kwamba kwa sababu alikuwa amekwenda pale ana maumivu ya kupigwa, kwa hiyo walisema kwanza aende akatibiwe, alafu akirudi waanze mchakato wa kisheria kuhusiana na haki zake. Lakini bahati nzuri au mbaya niseme ndio hiyo, talaka imetoka, kwa hiyo yani ndoa hakuna tena kwa kifupi. Lakini bado ataendelea kumsaidia kuhusiana na masuala mazima ya watoto, mustakabali wa watoto, yani inakuwaje, kwa sababu huyu dada kwa sasa bado hajaanza kufanya shughuli zake. Yeye ni mfuaji mzuri tu, anafua nguo, lakini pia mtihani mwingine upo kwenye chumba cha kukaa, kwa sababu sasa hivi majirani ndo wamemhifadhi yeye na watoto, wamechukua vitu vyake wameviingiza ndani na watoto watawasaidia kukaa hapo ndani. Changamoto iliyopo ni chumba cha kukaa, hana pa kukaa mpaka tunaondoka pale, kwa sababu yule mwanaume ndio hivyo tena, washagawana vitu na mwanaume ameshakasirika na mambo yenyewe ndio kama hivi alivyokuwa, anaonekana kabisa kwamba hana mpango, hana habari wa kumsaidia yule mwanamke. Madam ameshampa hivyo vitu, basi atajua mwenyewe. Na yule dada amesema watoto wake tangu juzi hajui wanakula nini wala wanalala wapi. Sio kama ni mwanamume ambaye atampatia msaada. Tunasubiri huko kwenye sheria itasema vipi, lakini kikubwa pia tukimsaidia huyu mama akapata chumba japo kwa miezi 6 ya mwanzo, kwa sababu dada ni mchakarikaji mwenyewe, anafua sana tu, anapata pesa za kulisha watoto wake kama hivyo, alikuwa anapata pesa anasaidiana na mwanaume wake, sawa. Ndio hivyo, alikuwa na mgogoro na mumewe, lakini pia mwenyewe alikuwa anajitafutia pesa za kuweza kufanya vitu vingine. Kwa hiyo kikubwa jamani, tukiweza kumsaidia humo ndani, najua kuna Watanzania wana roho nzuri sana wako humo ndani, ambao mara nyingi huwa tunasaidiana kwa hili na jingine. Pia si vibaya tukamsaidia mama huyo ili aweze kukaa vizuri na watoto wake, apate chumba. Wakati huo sheria ikiwa inaenda kumsaidia kwenye masuala mengine ya watoto wake kulelewa, lakini kwanza aanze, yani aanze kuwa yuko sehemu ili aweze, kama shughuli zake ndogo ndogo ataweza kufanya, apate hela ya kula na watoto ni sawa, kwa sababu majirani wanaomsaidia hawawezi kumsaidia kila siku. Yani mwisho wa siku atamfukuza tu hapo aondoke, halafu shida itarudi pale pale. Kwa hiyo kikubwa tusaidizane tu jamani, tumsaidieni mwenye chochote aweze kumtumia kwenye namba hii ambayo nawatajia. Mtaweza kumtumia pia, mtaweza kuzungumza naye, halafu apange chumba. Vyumba vipo mpaka vya shilingi 30,000 vipo hapo maeneo ya Tandale. Anaweza akapata chumba hata kwa 30,000 ambacho kina umeme kimoja ambacho anaweza akaa na watoto wake akaendelea kufanya shughuli zake nyingine. Naamini kabisa kwa umoja wetu tunaweza. Chumba cha miezi 6 akaanza maisha, akapata hata mtaji, kwa sababu dada anamwaminia, Anapambana, yani hana shida. Basi na kama utakuwa umeguswa na una chochote ambacho unaweza ukamsaidia huyu mama, utaituma kwenye namba ya 0784 569497. Unaweza ukamtumia kwa chochote kitu kwa ajili ya kuanza, maana tuseme kuanza, kwa sababu anaanza maisha mengine kabisa, maana talaka ndio hivyo ameshapewa. Kwa hiyo kwa ajili ya kuanza maisha na watoto, yani kwa ajili ya kupanga chumba na aanze huko akiwa baadaye akishakaa sawa, mambo akishakuwa ametulia, aendelee na kazi zake kama kawaida za kufua, lakini pia vile vile labda pengine anaweza akapata na kimtaji chochote akafanya biashara, mambo yake yakaenda. Kwa hiyo namba yake ndio hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, mambo ndio alivyoishia. Kwa hiyo tukimsaidia huyu dada akianza akiendelea na maisha yake vizuri, baadaye nitakuja kuwaambia anaendeleaje. Tujue tu baadaye itakuwaje, amesaidiwaje na maisha yameendaje. Nitakuja kuwaambia inshallah. Basi usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.